Nimeamua kuja kutoa vifaa vya kujifungulia mama mjamzito. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuhakikisha mama mjamzito anajifungua katika hali iliyo salama na hali ya usafi ili asiweze kupata magonjwa ambukizi, kwa sababu vitanda wanavyotumia wanatumia wakina mama wengi. Kwa maana hiyo unakuta katika vile vifuko ambavyo vina vifaa vya kujifungulia mama mjamzito, kuna kifaa kinaitwa Macintosh ambacho ni kifaa cha kutandika chini wakati mama mjamzito anataka kujifungua, lakini kuna vifaa mbalimbali kama vile gloves, kuna kifaa cha kuweza kukatia kitovu cha mtoto, kuna dawa ambayo wanapewa mama mjamzito, kuna sindano ambayo anachoma. Kwa hivyo vyote ni kwa ajili ya kuwasaidia kina mama ili waweze kujifungua katika hali ya usafi, kwa sababu mimi kama mama ninafahamu changamoto ambazo kina mama wanazipitia wakati wa kujifungua. Kwa kuzitambua hizo changamoto, nikaona ni vyema nikawaletea hivi vifaa vya kuweza kujifungulia ambavyo viko katika mkoba maalum. Lakini pia huo mkoba mama anaweza akautumia hata baada ya kujifungua kuwekea nguo za mtoto wake kuja kliniki. Na hili zoezi litakuwa ni endelevu kwa mkoa mzima wa Mwanza. Nitahakikisha kwamba vituo vyote vya afya na zahanati zote za mkoa wa Mwanza zinapata vifaa hivi vya kujifungulia. Lakini pia hata serikali inatoa vifaa hivi bure kwa kupitia vituo vya afya na zahanati ambao wanatakiwa kupeleka fedha katika bohari kuu MSD, bohari kuu ya dawa ambayo ni MSD, ili waweze kununua hivi vikoba na hatimaye kuja kuwagawia kina mama bure. Lakini mimi nitafanya juhudi zangu kuweza kuhakikisha na saidiana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wakina mama wanapata vifaa hivi katika mkoa mzima, vituo vyote vya afya pamoja na zahanati. Kwa hiyo zoezi hili litakuwa ni endelevu.